Tunaambiwa milioni 60 za TEA ziliisha, lakini nguvu za wananchi milioni 5 nazo zimeisha, wakisema hakuna fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hili na mimi naunga mkono kwamba lazima iundwe timu au ya ukaguzi wa halmashauri kwa maana ya chombo kiende kuchunguza eneo lile. Kwa nini nasema Mheshimiwa Mwenyekiti kachunguzwe? Tuliweka mikutano tukaunda kamati mbalimbali ikiwepo pamoja na kamati ya manunuzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kushangaza kwenye wale wa kamati ya manunuzi wanasema wamenunua tiripu 14 ambazo za mawe, lakini wananchi tulitoa tiripu 14 ambazo ni 28. Lakini ukisoma kwenye nani yao kwenye taarifa wanasema wametumia tiripu 38 ambazo tiripu 10 zinaibiwa. Na mpaka sasa hivi ninapokuambia kata ya Songea kwa maana ya wajumbe na baadhi ya kamati hali haijawa shwari na taarifa haipo. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya ulinzi na usalama wa miradi hii ya maendeleo, iundwe timu au CAG wa halmashauri aende kakague pale na tumpe ushirikiano ili tuone kinachoendelea pale, ili miradi yetu iendelee, kwa sababu tulikuwa tunategemea kujenga hata madarasa manne hata matano, lakini tumeishia kuwa na madarasa matatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na watu wawili ambao kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Lonje na mtu mmoja anaitwa China, kwamba hawa watu walimkodishia huyu Jambo Plastiki vibanda viwili kwa maana ya mkataba ambao walikuwa nao baada ya soko kuungua. Lakini pamoja na vigezo na utaratibu wa kisheria kwenye halmashauri, inaumiza sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimelifuatilia kwa kina. Vibanda vyote amepewa Jambo Plastiki, lakini kwa maana ya kuja kwenye kamati inayoongozwa kwenye halmashauri hii, kibanda kimoja cha Lonje kiliombwa na Jambo Plastiki kwamba kitumie. Kibanda kimoja cha China ambaye naye aliondoka kwenye kibanda chake na kwenda kupanga kwenye soko hilo hilo kwenye eneo ambalo anauza nguo, kwa sababu eneo ambalo alipangisha lilikuwa haliendi kwa biashara yake, na ni mlipa kodi na ana leseni. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu Jambo Plastiki pasipo kuomba kibanda cha China amepewa vibanda vyote viwili, na huyu China kumwacha sasa anatapatapa, hana kitu cha kufanya. Leseni yake ipo imetolewa na halmashauri na mambo hayo. Japo huyu Lonje kwa makubaliano akafika mahala pa kukatishwa tamaa kwamba hawezi kukipata, akaamua kwamba Mungu atamlipa. Nilitaka nipate kwenye baraza hili ndo haki, na kama ni haki inakuweje anapewa haki mtu ambaye hakuomba? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba majibu.
Kwa ule mkataba ulikuwa ni jenga, tumia, rudisha. 2017 mwezi wa tatu ule mkataba ukawa umeisha. Baada ya mambo mengi kutokea hapo katikati, kwa kipindi ambacho tulikaa na kuvutana, lakini mwisho wa siku kamati ya fedha na wataalamu tuliamua jambo moja kwamba wale wote ambao tumewakuta ndani ya soko wanafanya biashara ndio wa kuingia mkataba na halmashauri, si vinginevyo. Sasa nikirudi kwenye swali la Mheshimiwa Mwavilenga, huyo China anayemsema na Ndoje walimpangisha mtu anaitwa Jambo Plastic. Huyo Jambo Plastic sio kwamba anatumia chumba kimoja, hapana. Jambo Plastic anatumia vyumba viwili 2 in 1. Kwa hiyo sasa baada ya kamati kupewa majukumu ya kuhakikisha wale wafanyabiashara wote ambao wako ndani ya soko hatakiwi mtu yoyote kutoka, tuliamua kwamba kile kibanda apewe Jambo Plastiki na aendelee kufanya biashara. Na huyo Jambo Plastiki wakati tunafanya upembuzi yakinifu wa mwanzo ndio tuliyemkuta kwenye hicho kibanda, hatukumkuta Ndoje wala China. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mwisho wa siku tukawaambia, wao wakasema sisi tulimpangisha huyu, tukawashauri wakakae kule wapatane. Sifa inatakiwa aliye na leseni ndiye muombaji. Sasa kama ataomba Jambo Plastic kwa mgongo wao hao mabwana, yawe ni ya kwao, lakini kwenye rejista tuhakikisha aliye na leseni kwenye eneo husika ndiye aliyopo kwenye hii format ya maombi ya vibanda na ndo mwenye sifa. Hakuna jambo jingine lolote lililofanyika juu ya hapo. Sasa inawezekana wao walivyoenda huko walienda kushindana, lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, wao waliamua kufunguka kabisa hawa watu na kuleta mikataba waliokuwa wameandikishana na yule Jambo Plastic kwamba chumba kimoja alipangishwa Jambo Plastic kwa milioni 3. Document iko pale ofisini. Sasa uone Mazingira waliokuwa wanafanya wao biashara na vielelezo walivyotuletea. Kwa hiyo sisi tukawashauri kwa mfumo huu, huyu bwana yawezekana ameamua kukatalia leseni yake baada ya kuona inawezekana mlikuwa mnamchaji hela nyingi sana. Muende mkakae huko muyamalize, huyu ndo mwenye sifa kulingana na leseni yake. Yasichukuliwe maneno mengine nje na hapa kwamba tulifanya tofauti.
Lakini kwa level ya halmashauri tayari tumetuma mkaguzi wa ndani azitembelee shule, na kwa kuanza tayari shule yako imeshakaguliwa, taarifa imewasilishwa hapa halmashauri, mbichi na mbivu zinajulikana. Kwa hiyo ni shughuli ya ukaguzi iko kushughulikiwa. Kama kuna ubadhirifu ulifanyika kama unavyolalamika Mheshimiwa Diwani, na ni kweli hata siku tunakuja kwenye kata hatukukuta, pengine ungetusaidia pia kujua na changamoto zingine pale, lakini bado kila ambacho amekagua mtaalamu kitashughulikiwa na halmashauri yetu. Kwa hivyo mambo yanakwenda vizuri, na sio shule hiyo tu, na shule zingine ambazo zilipelekewa fedha za namna hii kama ya kwako zimeshafanyika ukaguzi, na zingine zitaendelea kufanyiwa ukaguzi ili kuhakikisha kwamba fedha hizi kama ulivyosema kwamba serikali kunavyoleta fedha, sisi kama halmashauri zikifika hapa zinakuwa za kwetu. Kwa hiyo lazima tusimamie vizuri.
Vibanda ambavyo vilikuwepo kweli kabisa vilikuwa vya halmashauri, ilijenga kwa mkataba na watu ambao waliruhusiwa kujenga, na mkataba wao sina maneno ya kumung'unya, uliisha mwaka 2017 kama inavyozungumzwa, lakini tuliweka cha msingi na kamati hii inajua kwamba kipaumbele atapewa mfanyabiashara anayefanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ujue halmashauri yako wewe mwenyewe ukiwa mkazi wa eneo hili nambari 1 kama mwenyekiti unavyoita kwamba wewe nambari 1 kwenye mji huu, ulijua watu walipoteza fedha, waliishiwa na wengine mpaka mikopo mpaka leo wanadaiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuona sasa nimejenga jengo haliwezi likakaa tu kabla ya kumaliza mkataba, ilikuwa ni makubaliano ya mtu na mtu ambaye ilisababisha Lonje na Jambo Plastiki waelewane, China na Jambo Plastiki waelewane. Mwisho wa siku tukaunda hapa kwamba watu huko wanaumia, tunataka vibanda vyetu tuvichukue na kuangalia ni namna gani halmashauri. Ilikuwa ni jambo jema, na ndio maana iliundwa kamati inayoongozwa na Bwana Kayombo na Mheshimiwa Kayombo. Niseme kazi ile ni nzuri, lakini kuna sehemu Mheshimiwa Mwenyekiti tuseme tunabaini kuna mambo mengi ambayo yapo. Ukimsikiliza hotuba ya Lonje ndani ya kikao kile ilionyesha Jambo Plastiki anakataa kutoa ushirikiano kwa kina Lonje kwa sababu moja ya sifa ambazo zilikuwepo, Lonje alimjazia Jambo Plastiki kwa mkataba ambao walikuwa wanaendelea. Maandishi ya Lonje, picha ya yule yule, kwa maana ambavyo walikuwa wanafanya. Maanake leseni ni ya Jambo Plastiki, lakini mwenye eneo ni Lonje. Kwa hiyo Lonje walikubaliana na maeneo yale yale. Hata tuende tutafute watu wa fingerprint wataona mwandiko ni wa Lonje, sio wa Jambo Plastiki, kuonyesha jambo lile lilikuwa na makubaliano. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachotaka kamati isipoteze, isipotoshe. Kibanda amepangishwa kwa Lonje, kibanda amepandishwa kwa China. China anaondoka kwa sababu eneo lile wanauza ma plastiki na vitu vingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu wa kanuni, sote tunazo kanuni za halmashauri, na kwa kanuni yangu nayoisoma hapa, kanuni ya 17 inamtaka mjumbe yoyote azungumze kwa dakika 5 tu zisizidi. Lakini mjumbe aliyetoka kuzungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, awali amezungumza ndani ya zaidi ya dakika 6 na sasa anazidi kuzungumza zaidi ya dakika 5. Kwa hiyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kiti chako kiweze kututendea haki iliyo.
Muda huo umepitiliza na najua nachangia kwa dakika 5. Na mheshimiwa, mpaka sasa hivi nimechangia dakika 2 na malizia 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kwa kumalizia kwamba sasa vibanda vile vilivyokuwa viwili ikaonyesha makubaliano yamefanyika na Bwana Lonje na Jambo Plastic, lakini Bwana China aliyeondoka kwenda kwenye eneo lingine naye amepata majanga baada ya yule aliyempangisha kibanda kwamba sasa tunatakiwa wamiliki wa vibanda ndio tuendelee sisi wenyewe. Ameondoka na leseni yake, anarudi kwenye chumba chake, chumba ambacho hakina maombi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kama unataka Mheshimiwa Mwenyekiti jambo hili lipokee, aitwe Bwana Lonje, aitwe Bwana China, uone kamati hii ambavyo haikuamua katika uhalisia wa kuwatumikia wananchi. Na kuna vita Mheshimiwa Mwenyekiti vinaendelea. Sasa naenda kwenye pointi mheshimiwa, libebe ili mheshimiwa, ili uweze kuwasaidia hao wananchi ambao ana leseni amefukuzwa naye kwenye kibanda alichopanga, anarudi kwenye kibanda chake ambacho hakina maombi.
Wanaambia cha jambo plastiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu taratibu.
Utovu wa nidhamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilinde Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wajumbe, naombeni tuzingatie kikao cha kusoma taarifa kwamba sitamani sana nikatumia kanuni, lakini itakaponibidi nadhani nikatumia.
Kitu kiheshimike bwana.
Naomba nipokee kwanza ulichokisema Mheshimiwa Mwavilenga kwa maana ya hayo malalamiko, lakini kama wahusika watayapata, nisipate malalamiko ya mdomo, yaje malalamiko ya kimaandishi ambayo huyo mtu analalamika, lakini baada ya kuyapata nafikiri halmashauri ipo, bado wahusika wapo ambao walisimamia jambo hili, tutashiriki tuangalie namna gani ambavyo ilifanyika. Lakini ni vizuri pia wajumbe tukajua tu kwamba, na tuendelee kutoa elimu pia kwa wale ambao tunaamini ndio walijenga vile vibanda baada ya kupata majanga. Mkataba ule nafikiri wanao na walikuwa nao, ulikuwa unaeleza kwamba baada ya kumaliza tutakuwa wapangaji wa kawaida. Sasa mwisho wa siku ule upangaji nafikiri kama walivyojaribu kuzungumza ulikuwa na ukomo. 2018 nafikiri walijaza mikataba upya, 2017 walivyojaza nafikiri sasa 2019 tena walipaswa wajaze. Ndicho hiki ambacho sasa lazima mtu anayetakiwa kujaza mkataba awe ni mfanyabiashara pale ndani ya soko. Sasa kama kuna ukiukaji ulitokea, nafikiri tupate kwa maandishi, alafu mwisho wa siku tutakuja tutapata majibu. Lakini nilichokizungumza ni hicho kwamba tumelipokea na lije kimaandishi hilo swala.